Mkuu wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, Aswege Kaminyoge, ameendelea na ziara ya kusikiliza kero za wananchi kwa kutumia mikutano ya hadhara katika wilaya hiyo. Leo akiwa katika kijiji cha Jija amesikiliza kero mbalimbali na kuzipatia ufumbuzi. Katika mkutano huo likazuka suala la wenyeviti wa vitongoji kunyang'anywa mihuri na serikali. Huyu hapa mkuu wa wilaya ya Maswa Aswege Kaminyoge. Kwa
Serikali ilisema mihuri ni utendaji, mihuri ni jambo ambalo linafanyika kiutendaji, ibaki kwa watu ambao wameajiriwa, wana ajira. Ndio maana mihuri ilikusanywa ikarudi kwenye ofisi za wilaya na kila mmoja afanye majukumu yake. Wananchi, mmeshanielewa? Kwa maelezo haya mmenielewa? Wenye viti wa vitongoji, kwa maelezo haya mmenielewa? Kwa sababu kwa namna nyingine ni kuwalinda nyinyi, kwa sababu sisi ni binadamu, si Mungu. Tunafanya makosa wakati wote. Sasa ili tusije tukafanya makosa ambayo ni ya kibinadamu kwa kutumia mihuri hiyo wakati sio jukumu letu, basi tuwape wenye majukumu. Akifanya imung'ang'anie, lakini wewe uwe safe.
Diwani wa kata ya Jija Walwa Lubinza awali aliwasilisha kero mbalimbali kwa niaba ya wananchi wa kata hiyo ambazo zilihitaji majibu ya mkuu wa wilaya. Diwani Walwa anawakilisha kero ya wenyeviti.
Ya kwanza ambayo iliwasilishwa na wananchi wa kijiji cha Jija ni kutokuwa na mihuri wenye viti wa vitongoji. Ni swala ambalo kimaamuzi limekuwa na mzunguko sana na likaonekana ni kero kwa wakazi wa kijiji cha Jija. Na swala hili tunavyolifahamu ni tatizo la kata nzima na wilaya kwa ujumla. Wao wenye viti wa vitongoji wana mabaraza yao ya vitongoji ambayo huwa ni washauri wa wenye viti wa vitongoji. Wakimaliza jambo wanalazimika tena kuanza kumtafuta mtendaji aje aizinishe, na yeye anaanza uchunguzi. Lakini masuala mengine hayana mgogoro kwa sababu yana uthibitisho wao wenyewe, kwa sababu wazee wanatokana na eneo ambalo analiongoza mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto na ni kilio sana, na wananchi walilisema sana.
Huu ni mwendelezo wa mkuu wa wilaya ya Maswa Aswege Kaminyoge kutatua kero za wananchi, ikiwa ni kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwataka viongozi kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika maeneo yao. Mimi ni Samuel Mwanga wa Dima TV.